Nyasobo, tunakuhitaji baada ya siku 2 kwenye uwanja wa hukumu ukiwa na mtoto wako. Hiyo ni amri.
Nyasobo, kwa nini anakwambia hivi? Na kwenye uwanja wa hukumu kufanya nini tena ukiwa na mtoto?
Hapa kwenye hichi kijiji ukizaa bila kuolewa mtoto wako anatakiwa auawe.
Ukimaanisha nini?
Ndio mila na desturi zetu za hichi kijiji.
Kwenye kijiji chetu sisi haipo hivyo. Na kama angekuwa Agoni asingeruhusu hilo swali litokee.
Agoni ni nani?
Ni mtu fulani hivi anayejiamini.
Yukoje?
Hivyo tu, yani huwa anavaa kitambaa kichwani hapo chekundu.
Kiukweli sijawahi kumuona. Ila kuna mkaka mmoja hivi alikuja pale nyumbani, alinikuta mimi nikiwa na mama. Alimzuia mzee Mbonde kumchukua mwanangu.
Atakuwa sio yeye, maana yeye huwa anapendelea kuvaa kitambaa chekundu kichwani.
Yeye alikuja akiwa na mtoto tu.
Sawa, atakuwa sio yeye.
Kwa mara nyingine tunaonana tena. Agoni, Ngalipa anamtafuta sana mdogo wake Mponji.
Imekuwaje upo katika himaya hii?
Huko katika himaya ya Msindima hali sio nzuri kabisa. Himaya imekumbwa na janga. Himaya imekumbwa na janga la ukame. Na hiyo ikasababisha Msindima kwa sababu ya kutaka madaraka mara mbili.
Sawa. Ila mimi sijamuona Mponji na wala sijui wapi alipo. Kuwa makini. Tupo katika himaya ya watu.
Kama nilivyokuambia, haya yote ni maeneo ya marehemu baba. Na ndio maana mdogo wangu nimependekeza aje kukaa huku, ila mwenzangu hataki.
Kwa nini?
Sijajua. Sasa sio ni ubishi wake au ukaidi, sielewi.
Kwa nini wewe usije kukaa huku?
Hilo haliwezekani. Kwa sababu ile nyumba ni ya familia. Siwezi kumwacha yeye akakaa kule alafu mimi nikaja kukaa huku. Ile nyumba ina mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa hilo halitowezekana.
Haya.
Ila kama akiendelea hivi, ni heri hote tukaja huku. Pale tukapacha vile vile. Sijui unalionaje hilo.
Kwa mimi kuhusu masuala ya familia siwezi kuingilia hata kidogo.
Ni kweli. Twende zetu uone.
Unaenda wapi? Kwa mzee Mbonde?
Ndiyo.
Kunani?
Mdogo wangu amenishtaki kisa mali za ulisi. Kwa hiyo basi nasikiliza wito.
Maana ninavyomjua mzee Mbonde alivyomkalia rohoni mwanangu, ameng'ang'ania yule mtoto amtoe sadaka.
Sadaka? Yaani ninavyomjua mzee Mbonde, akishashikilia kitu basi ujue amekishikilia. Alafu mbona mambo yameshapitwa na wakati? Hebu fikiria zamani tulikuwa tunaishi katika nyumba za nyasi. Sasa hivi tumeendelea. Kwani asiyafanya mambo yakaisha tu? Haya, ngoja niende basi.
Salamu.
Salamu. Afadhali nilivyokuona. Maana nikutana na Malekela ameniambia kuhusu kumsaidia mtoto wa Nyasibu. Hivi ni kweli?
Ni kweli. Nimeahidi kufanya hivyo.
Tutashukuru sana endapo utatusaidia. Maana hichi kijiji chetu tunakijua wenyewe.
Sio na shaka wote kuhusu hilo. Kwa sababu nimezungumza na mzee Mbonde na kwa maongezi yake imeonyesha dhahiri kuwa mtawala wa himaya hii ndio mtawala wa himaya niliyotoka. Na ndio maana miaka yote hii mnaishi hamna chifu katika kijiji hiki. Hivyo basi hakuna adhabu yoyote inayostahili kutoka kama mizimu haijaombwa na ikatoa jibu. Na kwa maana hiyo mimi ndo mtawala wa mizimu. Kwa hiyo mimi ndo nitakayetoa jibu la hiyo adhabu na sio mzee Mbonde.
Tutashukuru sana, maana tunaishi kwa mashaka sana hapa kijijini.
Sawa, hakuna shaka yoyote. Acha vitisho Ngalipa. Hadi muda huu nilionyanyua kinywa changu na kuzungumza, mshale wako utakiwa ndani ya nyama zangu. Shusha upinde wako chini.
Agoni, natambua kuwa moyo wako umebeba mioyo ya watu. Usinifanye nikajutia kwa nini nimeondoa furaha yao. Naomba unipe majibu ya kueleweka. Yuko wapi mdogo wangu Mponji?
Pige.
Yuko wapi mdogo wangu Mponji?
Sijui chochote kuhusu Mponji, kwa sababu tangu nimeondoka katika himaya ya Msindima sikugeuza macho yangu nyuma na kujua nini kinajiri huko. Kwa hiyo endelea kumtafuta dada yako.